Watu wengi tunatafuta njia zetu wenyewe na tunataka zile njia tushazitafuta Mungu azibariki hizo njia. Lakini swala la msingi ambalo inabidi tuweze kulijua, Biblia inasema hivi, mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana, basi je, awezaje mtu kujua na njia yake? Kwa kumbe njia zetu zote zinapatikana kwa Bwana. Na pia Biblia inatuambia vipi, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa kama njia zetu zinapatikana kwa Bwana, inamaanisha Mungu ndo ambaye anatujua sisi na Mungu ndo ambaye anajua kule ambako inabidi tuende. Kwa sisi inabidi tupate vision, tupate maono kutoka kwa yeye aliyetufanya sisi kuwa, kutoka kwa yeye ambaye anataka sisi tuenende katika hilo ambayo inabidi tuenende nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukitengeneza mahusiano na Mungu kama baba, tukitengeneza mahusiano na Mungu kama rafiki kwetu, yeye ndiye ambaye atatupa maelekezo na itakuwa rahisi kwetu kuweza kutii yale maelekezo, kwa sababu tutafanya mahusiano yaliyo mazuri ili tuweze kupata maelekezo exactly kutoka kwake. Yeye anakuwa anasema jambo gani. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Lakini tukumbuke maono yote Mungu ndiye ambaye anatoa maono, ila wewe unakuwa mbeba maono yale ya Mungu ili uweze kuyatimiliza, ili sifa na utukufu zimrudie yeye. Barikiwa sana and be blessed.